Walokole wengi wamepagawa na nguvu za kipepo ya kwamba Roho Mtakatifu lazima anene,
Kuanzia sasa, haya, ninaachilia hiyo lugha, lugha ya kimbingu, lugha ya kimbingu, lugha ya kimbingu. Pokea kunena kwa lugha sasa, pokea kunena kwa lugha sasa, pokea kunena kwa lugha sasa. Yes, endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu asante, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna lugha mpya inaumbika sasa ndani yako. Pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea sasa kwa jina la Yesu.
na kwa kulazimisha kunena kwa lugha, mana maroho ya mashetani yamewapagawa warokole kwa kulazimisha kujawa kunena kwa lugha. Watu wa Mungu wameingiwa na nguvu za kipepo, nguvu ambazo hazikustahili kuingia kwao, lakini kwa sababu ya shinikizo na mafundisho ya kipepo ya kishetani ya nyakati za mwisho, watu wengi wamempokea Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Sasa wakati wanajiuliza, mbona huyu ananena, mimi sinene, lazima na mimi nitafute namna ninene. Kwa na wachungaji wengine wamezidi kuwaambia watu kwamba ukinena maneno mengi sana utajawa na Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo anza kupiga kelele, anza kunena kwa lugha tu, anza kuongea ongea maneno mengi, halafu baada ya hapo utajikuta unanena lugha isiyojulikana. Nataka nikuambie ya kwamba kutokunena kwa lugha ama kunena kwa lugha huko hakudhihirishi kwamba una Roho wa Bwana ama una Roho wa Bwana ukinena kwa lugha. Na nataka nikuambie lazima uyachunguze maandiko. Nataka nikuambie katika kanisa la leo, nataka nikuambie katika ulimwengu wa leo, watu wamejivunia vitu vya ajabu. Mtu anaenda kusali ama kwenda kuabudu mahala fulani, yeye ni mgeni. Kwanza anapojitambulisha, anasimamishwa kwenye kanisa, anaambiwa ya kwamba wewe umeokoka, jitambulishe, wewe ni mgeni, unatokea wapi? Atasema mimi natokea sehemu fulani. Atauliza swali, umeokoka? Ndio, nimeokoka. Je, unanena kwa lugha? Atasema hapana. Kama uneni kwa lugha, maana yake hujajawa na Roho Mtakatifu, hauna Roho wa Bwana. Huyu mtu anavunjika moyo, maana yake mimi sina Roho Mtakatifu, maana yake sijajawa na nguvu za Mungu. Huo ni uongo, usitishike. Mtu wa Mungu nisikilize, hizi nyakati za mwisho usirudi nyuma kwa sababu ya propaganda za shetani zilizofanya watu wengi wapotee. Leo Bwana anatamani kukufungua mahala ulipo. Umenena hujanena, jua kwamba ulimpokea Yesu. Na ukishampokea Yesu, nataka nikwambie, ndani yako kuna Roho wa Bwana, ndani yako kuna Mungu mkamilifu, ndani yako kuna uweza wa Roho Mtakatifu aliyekamilika. Usitishike na kunena kwa lugha ama kuto kunena kwa lugha. Hivi ni kweli kuto kunena sina Roho Mtakatifu? Na mimi nataka nikwambie, sijawahi kunena toka nimwamini Yesu Kristo niokoke. Sijawahi kunena kwa lugha. Pascal Cassian hajawahi kunena kwa lugha, ila naamini kunena kwa lugha, ila sio karama yangu. Kunena kwa lugha sio kila mtu atanena kwa lugha. Na ndio maana leo katika makanisa ya leo watu wanalazimisha kunena maneno mengi, wanaomba maneno mengi, mwisho wa siku wanavaliwa na mapepo. Makanisa ya leo yamejawa mapepo, walokole wa leo wamejawa na mapepo kwa mafundisho ya kishetani. Watu wanaabudu na mapepo ndani ya kanisa. Wachungaji wamejawa wa leo wana mapepo, mitume leo wana mapepo, wazee wa kanisa wana mapepo, waimbaji wana mapepo, kwa sababu ya udanganyifu wa shetani ya kwamba nikiokoka lazima ninene kwa lugha. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Sikiliza mtu wa Mungu, Neno la Bwana linasemaje? Sifa ya mtu ambaye ana Roho wa Mungu, amejawa na Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ni nini? Sifa ya kwanza ili mtu awe na Roho wa Mungu, sifa ya kwanza ni utakatifu. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye anajawa na Roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ukikosa kwa mtu huyo, huyo hana Roho wa Mungu, ananena ama aneni. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza ya mtu ambaye ana Roho wa Bwana ni mtakatifu, ni uchaji wa Mungu, ni utakatifu. Nisikilize vizuri, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Swali linaulizwa, narudia katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu aliyejawa na neno na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anakaa sehemu takatifu. Roho wa Bwana anakaa sehemu ambapo pameamua kuwa safi kwa ajili ya kukaliwa na utakatifu. Mtu wa Mungu ambaye amejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa msengenyaji ndani yake. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mzinzi. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuvaa nguo za kikahaba. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu, mwanamke hawezi kuvaa mawigi. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kujipamba kwa kusuka nywele. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuvaa suruali wakati yeye ni mwanamke. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kusuka nywele wakati ni mwanaume. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kunywa kileo, pombe inayoharibu hekalu ambaye ndio mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa mumbea. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kukoboa uso wake. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kubadilisha maumbile yake. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuweka kope za bandia. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho Mtakatifu hawezi kuwa amekoboa uso wake, amebadilisha ngozi yake kwa mafuta ya kubadilisha ngozi ya siri ya Mungu aliyoona kwamba inapendeza. Haujanielewa? Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana, mwili wake haufanyi kuwa danguro. Mtu wa Mungu aliyejawa na Roho wa Bwana hana maneno machafu ndani yake. Mtu wa Mungu hawezi kutamka maneno matusi, kutukana watu. Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana hawezi kufanya vitu vya kimwili. Mtu aliyejawa na Roho wa Bwana anatunza mwili wake. Huyo ndiye aliyejawa. Sifa ya kwanza ndani ya mtu aliyeingiwa na kujawa mwenye Roho Mtakatifu, anatunza mwili wake. Roho Mtakatifu akai mahala pachafu. Roho Mtakatifu akai mahala pasipokuwa sahihi. Asikudanganye mtu. Unene kwa lugha, unene kwa lugha, ufanye vyote kama unavyowaona hao watu.
You understand? But now, we said on the mountain, in our generation, pastors, evangelists, everybody, if you want to stand like in the front of the congregation, the challenges that you will have to go through, my brother, my sister, I want to tell you, it is not gonna be pudding and jam. It is gonna be corrosive fire for fire. There are times, my brother, when now you will be persecuted. Persecuted is part of this journey. You see now, in the heavenlies, when they send you to something, the enemy begins also to what? To strategize. But now, really, the thing that is most important, don't lose all, don't stop what you are doing because of the adversary. Don't block what is in the sight of you because of the adversary. You understand?
Hey, enwere m onye na-eburu m agha, Jehova bụ mma agha m nwere. We are marching to possess our possession. We are marching to take over. We are going to take back our rights. Enwere m onye ga-eburu m agha, Jehova bụ mma agha m nwere. Enwere m onye ga-eburu m agha, Jehova bụ mma agha m nwere. Mmanụ mma agha, mma agha o, he mma agha, he mma agha, he mma agha, he mma agha o, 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 he mma agha o. Your hands! He mma agha o, mma agha eji egbu ekwensu, mma agha eji egbu ajọ mmụọ, mma agha eji egbu ekwensu, mma agha eji egbu ajọ mmụọ, mma agha eji egbu ekwensu, mma agha eji egbu ajọ mmụọ, mma agha eji
Mtu ananena kwa lugha amevaa suruali. Ishara hiyo ni ishara ya kukataa. Wewe sio mwanamke, hukuumbwa kuwa mwanamke. Biblia inasema na wanawake mujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Suruali haiwezi kukustiri, ni uasi kibiblia, ni kipimo cha kwamba wewe Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yako uliyevaa suruali, hata ukinena kwa lugha masaa 24.
Manderebosa palia, retelenanosa, aseto palaya, parekatosa, lekosa paliga, masataka, ipaleto.
Mtu wa Mungu, hata unene kwa lugha, wewe mwanamke unanena hayo, ni shetani ananena kwa lugha ndani yako. Ukiona mwanamke ananena kwa lugha lakini amevaa mavazi ya kiume, amevaa suruali, huyo anamejawa na roho wa kipepo, ananena mashetani ndani yake, ananena mashetani ndani yake, sio roho wa Mungu. Hujanielewa? Ukiona mwanamke amevaa mawigi, amekataa nywele yake asili, ananena kwa lugha, shanda la baba la katani, shamba la babu la katani, vandara vandara vandara. Maana kuna wengine wananena hivyo. Sikia nikwambie hivi ya kwamba ukimwona mwanamke huyo, ukimwona mtu kama huyo ananena kwa lugha lakini amemkosoa Mungu kwenye nywele yake, huyo anayenena ndani yake ni shetani. Nisikilize vizuri. Ukiona mtu ananena kwa lugha lakini kope za bandia ameweka, huyo sio Roho Mtakatifu, ni roho wa shetani aliye ndani yake, anaigiza kunena kwa lugha. Huyo akimbia mbali naye, haijalishi ni mchungaji. Huyo amemuasi Bwana kwa kukataa asili yake. Maana Bwana alivyomuumba, alimuumba akasema, wapendeza, macho yako yapendeza, kope zako zapendeza. Yeye akamuwekea, akaamua kuweka makope ya bandia. Huyo Na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana nikuambie kwamba makanisa leo yamepagawa mapepo, makanisa leo yamepagawa majini, maaskofu wengi leo wana nguvu za kipepo za kishetani. Wanasema Mungu anaangalia roho. Nimesema na kanisa la TAG, nikasema na kanisa la Wasabato, nikasema na kanisa la Moravian, nikasema na kanisa la TAG, nimesema na makanisa katika ujumbe wa makanisa. Roho Mtakatifu anapimwa katika utakatifu, utakatifu wa mwilini na utakatifu wa rohoni. Ukiona askofu anasema ni askofu, lakini azungumzii mafundisho ya utakatifu uliokamilika, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna askofu hapo, hakuna mchungaji hapo, wamejawa mapepo kwa mujibu wa Biblia. Wawe wananena kwa lugha ndani ya kanisa, wawe wanapanda makanisa, lakini kama waendi sawasawa na neno lake, wamejawa mapepo, yamepagawa mapepo, wanafanya ibada na mapepo. Na makanisa mengi yaliyo ya Kikristo wanazani wananena kwa lugha, wanazani wanashandaraizi, lakini kwa mujibu wa Biblia wako kinyume, wananena ni mapepo yako ndani yao. Ukiona mwanamke anasema ananena kwa lugha, lakini anavaa kifua wazi, manyonyo yako wazi, anavaa vimini na anashandaraizi, huyo ananena ni mapepo, mashetani, ni mashetani. Hakuna Roho Mtakatifu hapo, hakuna. Hakuna, hakuna. Ukiona mchungaji au nabii anasema ni nabii, anasema ananena kwa lugha kama wakina nani, kina kiboko wachawi, matusi, maneno machafu. Hakuna Roho Mtakatifu anaweza kusema kukaa sehemu ya kutukana. Huyo hana Roho Mtakatifu, kuna roho wa shetani. Na kiboko ya wachawi namsikia ananenago kwa lugha. Nimekwambia kunena kwa lugha isiwe kipimo kwenye maisha yako, na usitishwe wewe mama, unene ama usinene, we amini, unamwamini Yesu Kristo na Yesu yuko ndani yako. Hicho ndio kipimo cha kwanza, ni utakatifu wa matendo ya nje na ya ndani. Hapo utakuwa unaitwa umejawa na Roho Mtakatifu. Hatutapima Roho Mtakatifu kwa kunena ile lugha. Usitishwe na usinitishe. Mwambie jirani yako usitishwe na usinitishe. Hata waganga wa kienyeji wananena, wakipandisha wananenaga kuigiza kunena. Hujawahi kuona waganga wa kienyeji wananena? Hujawahi kuona kule kwa waganga wa kienyeji wananena? Sasa angalia watu kama hao, eti huyu kama huyu hapa ananena kwa lugha. Angalia watoto nyakati hizi, angalia makanisa yalivyopagawa nguvu za giza. Angalia hao watoto walivyopagawa nguvu za giza. Mtu ananena kwa lugha anakuwa kama chizi, kama taila, eti ndio roho kamshukia. Hivi niwaulize hivi, mnakuwaje? Unasema hivi ndio kunena kwa lugha? Hivi huyu Mungu mnamchukuliaje?